Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Aliyekuwa Miss Kenya hapo awali leo hii ameweza kutaja na kurekebisha adabu za mke wa rais Rachel Ruto. Aliyekuwa Miss Kenya Hadija Shamila Kiptoo alirekebisha adabu ya mke wa rais Rachel Ruto alipokuwa akiwasalimu viongozi nchini Uingereza. Kulingana na Hadija, Mama Rachel alikosea kuanzia shingoni kwenda chini. Katika mtandao wa Insta story ya kina, Shamila aliandika hivi: "Both hands need to be free, especially in foreign countries where you might need both for greetings." Shamila aliongeza kuwa katika baadhi ya nchi salamu hiyo ni maalum, yani specific. Insta story yake Shamila iliongeza na kusema hivi: "For instance, in countries like India, Cambodia, Nepal and Thailand, you press your palms together in an upward pointing prayer position at heart level or higher and take a bow." Shamila alieleza kuwa mkoba na koti vinahitaji kuachwa na msaidizi wake wa kibinafsi au kwenye gari kila mahali anapoenda. Shamila alieleza kuwa hata zawadi anazopewa mke wa rais hazipaswi kubebwa na yeye baada ya kuzipokea. Shamila alibainisha zaidi kuwa msaidizi wa kibinafsi wa Mama Rachel anapaswa kumsasisha kabla kuhusu hali ya hewa, utamaduni na usalama ili kuchagua mavazi yake yanayofaa kulingana na nchi anayotembelea. Zaidi ya hayo, Shamila alibainisha kuwa yote hayajapotea na kwamba wakati wa kampeni, mke wa rais Rachel Ruto atakuwa akisoma masomo ya maadili ya kijamii, yani social etiquette lessons. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu former Miss Kenya kumkosoa First Lady Rachel Ruto? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.